Hello jamani, mambo vipi? Leo nawaleta mpaka home kwenye mjengo wa Peter Msechu. Yes. Na huu ndo mjengo wa Peter Msechu. Tumekuwa tukiona tu nyumba ya Peter Msechu. Sasa leo nataka niwapeleke mkaione. Kwanza kabisa hii ndio fence ya Peter Msechu. Hili ndio jumba la Peter Msechu. Hili ndio jumba la Peter Msechu. Na hivi ndivyo inavyoonekana. Sasa nataka tuende ndani. Peter Msechu ni moja kati ya wasanii ambao wanamiliki mijengo hatari. Sasa hapa tuko kwenye jumba. Yes, tupo ndani na hivi ndivyo ambavyo mjengo wa hii ndio nyumba ya Peter Msechu. Na kwa hapa ndani yanaonekana magari matatu, moja, mbili, tatu. Ni huu hapa mjengo wa Peter Msechu. Yes, huu ndio mjengo wa Peter Msechu na hapa ni parking. Sasa kwanza kabisa hapa kuna gari aina ya Discovery 4. Hii ni gari ambayo amenunua leo na imefika hapa nyumbani kwake kama mnavyoona. Yes, hii gari mpya, zeni hii ni ya zamani. Hii ni kwa ajili ya kufanyia mambo ya biashara. Naona huyo ndio Peter Msechu, huyo ndio Peter Msechu. Yes,
Baba, nimebembeleza nimechoka.
eti unaizungumziaje nyumba ya Peter Msechu?
Kiukweli ni classic. Ina space.
Kali eh? Ina space, sio kama ya
Ina space. Usimtaji mtu.
eti eh?
Kiuhalisia ina space.
Haya, hapa ndiyo nyumbani kwa Peter Msechu na hivi ndiyo nyumba yake inaonekana.
Maajabu.
Yes. Okay. Huyu ndo mke wake, huyu mke wa Peter Msechu. Hawa ni ndugu na jamaa na marafiki. Zeni, hili ndo kasri la Peter Msechu. Awe sikurekodi hii ndugu yangu.
Chakula hapa ni chakula chote tunalia hapa asubuhi, mchana, jioni, vikao vya familia tunakaa hapa tunaongea, sehemu ya kupumzikia tunapokaaga hapa.
Garden hapa
Garden hapa kama kuna wageni hivi ambao kaa nao hapa, sehemu ya kupumzikia watoto wanakaga michezo yao wanacheza hapa.
Amazing.
Basi tu yani hivyo blaza.
Amazing. Very nice house. Eh, bana nyie jengeni majumba yenu yanaenda juu hewani. Huyu mwamba kitu chake cha chini lakini very amazing.
Kabisa.
Wapo nalala kidogo bwana Msechu.
Kidogo mtoto anabalizi sehemu ya kupumzikia huku, huku ni nyuma huku.
Eh?
Basi. Biashara imeisha kaka.
Amazing. Amazing brother. You did it.
Ndio acha leo jamaa yenu sana anakimbilia anashindana na minara ya mitandao ya simu.
Yeah.
Basi haina shida.
Eh?
Nashukuru sana, karibuni sana.
Ya, nyumba nzuri. Kaka, asante sana.
Asante sana.
Nashukuru nimetimiza ndoto yangu.
Asante sana.
Na moja ya ndoto ilikuwa ni mimi kuja kutembelea nyumba yako.
Umetimiza ndoto yako?
Kwa kweli nashukuru Mungu.
Kabisa.
Leo nimeingia kwenye kasri la Peter Msechu.
Kabisa.
Hii nyumba
Ili kasri ni la bilioni ngapi?
Hapana, mimi sio mtu wa numbers kaka. Mimi nifanya kazi yangu kitu imeisha, isha sahau nitumia shilingi ngapi.
Pengine
kwa nyumba sisi tunajua.
Wa mabilioni hao wanajua, wameshasema nyumba zao.
wasanii wengi wana
Na mabilioni 3, bilioni ngapi?
Ah, safi sana. Nyumba ni very classic. Tanga Stone imekaa mara pake.
Nashukuru sana bwana.
Unajua Msechu ndio ulinimotivate mimi kujenga nyumba yangu.
Kabisa kuja.
Na kipindi kile nilikupigia nitumia namba za mafundi, nikamwambia nipe kwa fundi nini, ukanipa namba za mafundi na nitakualika tule nyama pale.
Kabisa kama fundi Imeisha. Lazima tuchome nyama.
Haya, asante sana.
Jamani asanteni bana, shukrani.
Mungu akubariki sana.
Haya.
Nashukuru sana.
sawa, naomba naweza ngauza swali moja.
Haya.
Pengine nataka kujua pengine
Nini tena? Kuhusu nini?
Ile tabia blaza.
wasanii wanapenda kujenga magorofa. Wewe kwa nini ulifikiria nyumba ya chini alafu ya kisasa?
Wasanii wengi wanapenda?
Wanakimbilia kujenga magorofa. Wewe nyumba yako ni ya chini lakini ni ya kisasa.
Okay, mimi wakati naanza kujenga, kitu cha kwanza ambacho nilizingatia ni kwamba nilitaka kujenga kitu ambacho ni kidogo ambacho nitaweza kukimaliza.
Okay.
Mimi nahofia kutengeneza ghorofa. Of course ghorofa lina gharama na unaweza kujikuta hela nyingi ukaiweka mwanzoni, baadaye usifikie mbali. Kwa hiyo hatukutaka vitu vingi kwamba nyumba iwe kubwa sana itugharimu, tutaka nyumba ya chini lakini tufanye kitu kizuri. Lakini pia mimi ni mvivu wa kupanda panda sana kwenye mangazi ngazi, kupanda juu. Kwa mimi na mke wangu tusema tutengeneze kitu kidogo tu ambacho hakitotuchosha, lakini tutakimaliza kwa wakati.
Okay.
Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa na idea ya kufanya kitu cha kirahisi, lakini siku tunavyozidi kwenda kufanya kitu kikubwa.
Sio Mbezi Beach lakini ni Kibamba.
Yes, ni kibamba na unapaona tunaishi, tunalala, tunaamka, siku imeisha.
Okay. Okay.
Shukrani sana.
Shukrani. Jamani, huyo ndo Peter Msechu na hapa ndio nyumbani kwake. Hapa ndio nyumbani kwake. Sasa tutaingia ndani, nitawaonesha hii mpaka home kwenye mjengo wa Peter Msechu, jumba la zaidi ya jumba la gharama hili, sio jumba la kitoto.
Haina sensa. Hiyo na sensa mbele na sensa nyuma. Karibu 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 kwenye mwari wako mpya.
Bwana, hatuamini, hatuamini, hatuamini.
Eh?
Fungua, njoo hold gate mwanangu.
Eh? Fungua geti hilo, fungua geti hilo.
Oya.
Nataka ingie ndani, nataka ingie ndani.
Unataka uingize ndani kabisa?
Nataka ingie ndani.
Unataka ingize ndani eh?
Nenda mbele, rudi nyuma, ingia ndani. Yes.
Dogo wangu ingiza ndani, ingiza ndani, ingiza ndani.
Ingiza ndani chuma hiyo.
Ingiza ndani chuma.
Namba zinajieleza. Namba zinajieleza. Tuko kwa kaka Peter Msechu.
Hakuna uongo, hakuna mabamba.
Hakuna mbambamba. Eh? Hakuna mbambamba bwana. Tuko kwa kaka Peter Msechu bwana hapo. Eh? Kaka leo da. Hatari kabisa. Ingiza, ingiza, ingiza gari ndani.
Ni hatari. Angalia pale pale. Rudi nyuma kidogo.
Angalia pale, rudi nyuma kidogo.
Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma.
Rudi nyuma.
Njoo, njoo, njoo.
Nyosha hivi.
Yes. Njoo. Nyosha tairi. Yes. Eh bwana. Eh bwana. Eh bwana. Eh bwana. Hatimaye Mama Lolo, Mama Lolo anakaa nyuma Mama Lolo.
Hatimaye, kaa hapa Malolo.
Mama Lolo vipi bwana, anakaa nyuma Mama Lolo wakati QFK Motors imetimiza ndoto zako leo Mama Lolo bwana. Document ya gari yako hii hapa.
Sawa kabisa.
Sawa bwana, vibao hivi hapa kaka Peter Msechu.
Ndio, ndio.
Hai bwana, mimi nawashukuru sana.
Ndio, ndio.
Mimi nawashukuru sana kweli kweli, heshima mlionipa ni kubwa. Hatimaye gari tumeifikisha salama.
Sawa kabisa.
Uliniamini brother Msechu.
Ndio.
Ukaja ukaeka lako kidogo kidogo pale QFK.
Sawa kabisa.
Kidogo kidogo. Tumeanza na milioni 5 kaka. Leo hii gari ya milioni 100 imefika nyumbani.
Sawa kabisa.
Brother, you deserve this.
Nashukuru sana.
Una maisha mazuri kaka, nyumba yako ni nzuri, una watoto wazuri, una mke mzuri.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa nini usitembele gari ya Ulaya hii?
Ya Ulaya.
Alafu umekuja kuwachagua QFK Motors, mabingwa wa kuuza magari mazuri.
Kuna nini tena?
Kwa nini tena kaka Msechu?
Asante sana. Bwana nashukuru sana. Nashukuru sana.
Bwana, una lolote la kuongea, ongea na Watanzania kusikie.
La kuongea, sogea mke wangu kwanza hapa. Sogea hapa mke wangu vizuri kabisa. Bwana sogea hapo kabisa QFK kabisa.
Sogea hapo Malolo.
Bwana mimi kipekee sana. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa QFK Motors, wanasema the home of good drive, kwa sababu kwangu na mke wangu haikuwa rahisi. Kama ambavyo miaka yote tumekuwa mimi na mke wangu tukijichanga kufanya vitu vya mafanikio. Tulisema tumemaliza kujenga, sasa tupate gari yetu ya ndoto yetu, ndio. Sasa gari yetu ya ndoto yetu tunaipata wapi? Gari yetu ya ndoto yetu tulisema